Asante sana wapenzi wangu. Karibuni katika somo la leo, Kiswahili Lesson 9. Let's start. Neno la kwanza ni kuvunjika. To break. Kuvunika cyangwa se kumeneka. Mfano, dirisha limevunjika. The window broke. Idirisha ryamenetse. Neno la pili ni kupoteza. To lose. Guta cyangwa se kubura. Mfano, nimepoteza ufunguo wangu. I lost my key. Nataye urufunguzo rwanjye. Neno la tatu ni kutafuta. To look for or to search. Gushaka cyangwa gushakisha. Mfano, ninatafuta rafiki yangu. I'm looking for my friend. Ndi gushaka inshuti yanjye. Neno la nne ni kujua, to know, kumenya. Mfano, ninajua mama yake. I know her mother. Nzi mama we. Neno la tano ni kukumbuka, to remember, kwibuka. Mfano, kumbuka simu yako. Remember your phone. Ibuka telefoni yawe. Neno la sita ni kusahau, to forget, kwibagirwa. Mfano, nilisahau jina lake. I forgot his name. Nibagiwe izina rye cyangwa se nibagiwe izina rye. Neno la saba ni kuuliza, to ask, kubaza. Mfano, ninataka kuuliza swali. I want to ask a question. Nshaka kubaza ikibazo. Neno la nane ni kujifunza, to learn, kwiga. Mfano, tunajifunza Kiswahili hapa. We are learning Kiswahili here. Turi kwiga Igiswayire hano. Neno la tisa ni kukumbusha, to remind, kwibutsa. Mfano, nitakukumbusha. I will remind you. Nzakwibutsa. Neno la 10 ni kufikiri, to think, gutekereza. Mfano, ninafikiri kwamba ananipenda. I think that she loves me. Ntekereza ko ankunda. Asante sana wapenzi wangu.